Vijana wengi hususan wanaotokea katika nchi za bara la Afrika wamekuwa na kasumba ya kuilaumu serikali kwa kutokutoa ajira kwa vijana wengi hasa ambao ni wasomi. Lakini katika mkoa wa Morogoro, mitaa hii ya Mawenzi, Mawenzi sokoni, kuna kijana mwenzetu ambaye ana elimu ya masters. Yeye halaumu kabisa serikali. Ameachana kabisa na mambo ya kung'ang'ania kuajiriwa na serikali au na makampuni ya watu binafsi. Yeye ameanzisha mradi wake ambao anakodisha choo. Ukifika katika mradi huu ambao yeye ameuanzisha wa kukodisha choo, choo chake kipo vizuri sana. Ukiachana na mambo mengine ya usafi, lakini choo chake kina mziki. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya shughuli zako nyingine huku ukiwa unasikiliza mziki ambao unaupata kutoka kwenye hii choo. Atatuelezea yeye sasa kwa nini aliamua kuanzisha biashara hii ya kukodisha choo wakati ili hali yeye ni msomi mkubwa kabisa wa masters. Lakini pia atatuambia ubunifu huu wa kuongeza kifaa hiki ambacho kinamsaidia mtumiaji wa choo ili asiweze kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa corona imetoka wapi. Global Online TV tumefika kwa ndugu yetu Hitra ambaye yeye ni msomi wa masters, lakini ameamua kufanya huduma ya kukodisha choo, choo ambacho anasema yeye kinamlipa licha ya kuwa lengo lake kubwa ni kuisaidia jamii. Yani atatuambia idea hii ya yeye kuanza kukodisha choo, kuachana na kukimbizana kimbizana na masuala ya ajira ilianzia wapi? Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Hitra Mkola, ni mjasiriamali wa kukodisha vyoo vya umma vya kisasa. Nilipata idea ya kufanya hii biashara baada ya kuwa tunasoma darasani ambayo nina elimu ya Masters ya Master of Business Administration kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Moja ya assignment tulizopewa darasani ilikuwa ni kila mwanafunzi kurudi kwenye jamii yake kutafuta tatizo ambalo lililopo, lakini hilo tatizo yeye aligeuza kuwa fursa kwake, kwa maana ya kwamba kujipatia kipato, lakini awe ametatua hilo changamoto inayokabili hiyo jamii. Na mimi nikiwa kama mkazi wa hapa Mawenzi, niliona changamoto kubwa ni ukosefu wa vyoo vya kisasa vya kulipia. Na kwa sababu Mawenzi inachukua watu wengi au inahudumia watu wengi, watu zaidi ya 3,000 kwa siku, basi nikaona hiyo mimi kwangu ni fursa, nikaiandikia kwa maana ya kwamba kwenda kusubmit. Kwa hiyo baada ya muda tuliokuwa tumepewa kuisha, tukarudi darasani, kila mtu akapresent mada yake. Mimi nilipofika zamu yangu kupresent, nikasema habari ya vyoo vya kulipia. Kwa kweli wanafunzi wenzangu wote walicheka, kwa sababu kila mtu alikuja na idea kubwa kubwa kichwani, si viwanda, sijui nini na nini, kilimo. Basi mimi nikasema jamani, mimi nitafanya vyoo vya kulipia, kwa sababu changamoto niliyoiona kule ni kubwa na kuna uhitaji mkubwa mno. Basi kwa hiyo tukasubmit, baada ya kupresent kwa mdomo tukasubmit paper zetu, tukasaishiwa. Baada ya muda tukamaliza chuo, tukarudi mtaani. Sasa mimi sikutaka kuhangaika tena kutafuta ajira. Nikaona hii idea nitaifanyia kazi sasa, niitoe kwenye makaratasi niiweke kwenye uhalisia. Je, itafanya kazi? Kwa hiyo nikaanza kwa kukodisha choo ambacho kilikuwa na mlango mmoja, lakini ni mara baada ya kupata kibali kutoka manispaa. Kwa hicho choo kimoja nikaweza kufanya kutokana na ubunifu niliokuwa nimeweka, kwa maana ya kwamba niliweka poda, niliweka alina, niliweka wanja, yani vipodozi vya kila aina. Kwa hiyo ikawa inawavutia watu. Wakaambia jamani, kwenye kile choo kuna kila aina ya kipodozi. Demand ikawa ni kubwa, wakanishawishi kwamba kwa nini usitafute eneo kubwa utujengee choo kikubwa. Basi ndo nikapata mkataba kwa jirani yangu, nikaweza kutengeneza choo kikubwa kama hiki mnachokiona ambacho kina milango 8. Nikaweka na sasa na huduma ya kuoga wanawake na wanaume. Nikauzidisha ubunifu zaidi, nikasema sasa kwa sababu watu wanakuja, mtu wakati anajisaidia mwenzake anamsubiri, ngoja niweke na muziki basi huo unawaburudisha. Kwa hiyo nikafunga na speaker kwenye choo. Muziki unakuwa unasikiliza muziki lakini hujui unakotoka. Basi huo ubunifu sasa ukanitangaza watu choo, wakawa wanakuja foleni zinakuwa foleni. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo changamoto mimi nikaigeuza kwangu ikawa fursa, lakini nikawa nimetatua tatizo linalokuwa lilikabili jamii.
Watu wa mawili.
Bei zako ni shilingi ngapi kwa huduma ya kuoga, lakini pia kwa huduma ya kujisaidia haja kubwa na ndogo? Labda utufafanulie kidogo bei inakuwaje?
Mimi kwa wateja wangu wote wanaokuja kujisaidia huduma zote, kwa maana ya kwamba amekuja huduma ndogo au huduma kubwa ni shilingi 300. Kuoga ni shilingi 1000. Lakini vile vile niliongeza huduma nyingine ya kufua. Kwa kila nguo tunafulia shilingi 1000.
Labda kwa biashara yako hii ambayo unaifanya kwa siku unaweza ukawa unakusanya shilingi ngapi?
Kwa siku hapa bwana, kati ya shilingi 70,000 na 75 hazinikosi. Lakini sasa katika hizo kuna gharama za uendeshaji. Nimeajiri watu wawili, mmoja dada anahudumia upande wa wanawake na kaka anayehudumia upande wa wanaume. Kwa hiyo ninawalipa mishahara na gharama za maji, umeme pamoja na vitu vidogo vidogo hivyo tumesema kuna tishu, kuna poda, kuna mafuta, kuna perfume, kuna lotion, alafu na hela anayolipa TRA. Kwa hiyo ukitoa hivyo vyote at least mimi sikosi shilingi 50,000 kwa siku.
Wateja gani ambao wewe hapa unawahudumia?
Mimi wateja wangu ni wanahudumia watu wanaofanya kazi sokoni, kwa maana wafanyabiashara. Nahudumia wateja wanaopita njia tu, mtu amepitwa amebanwa, anakuja. Nahudumia watu wa majumbani ambao wengine, yani kwa sababu ya ubora wangu mtu anaamua tu kuja kuoga huku, pamoja na kwamba na kwake ana bafu ana maji, lakini nawapata wengi tu anakuja kuoga watu wa majumbani.
Labda jamii inakuchukuliaje wewe, msomi kabisa wa level ya masters, kuja kufanya huduma hizi za choo?
Mwanzo watu kwa kweli hawakunielewa, kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya mwenyewe, na deki mwenyewe, ninaweka maji mwenyewe, kwa watu si amesoma anafanya kazi ya choo. Sasa nikamwambia, unajua kazi ni kazi, kinachotakiwa huyu aliyoko ofisini mkono unaenda kinywani, na mimi hii kazi yangu inanifanya na mkono uende kinywani. Kwa hiyo ni kazi ambayo niliyoichagua na mimi ndo naijua kwamba inaniingizia shilingi ngapi, ndio maana sihangaiki na kwenda kutafuta ajira. Hiyo masters itaendelea kubaki masters, lakini kazi yangu itakuwa
Masters yako ni masters ya nini?
ni uendeshaji au usimamizi wa biashara, yani MBA.
Mwenzetu ameachana na masuala ya MBA, ameamua kufanya biashara ya kukodisha choo, na ni biashara ambayo anasema licha ya kuwahudumia watu, lakini hata yeye inamlipa. Ukiachana sasa na biashara hiyo ambayo mwenzetu Hitra anaifanya ya kukodisha choo, choo ambacho kina mziki, kina poda, kina wanja, lakini kina perfume. Kipindi hiki ambacho dunia inasumbuliwa na ugonjwa wa corona, yeye ameamua kufanya ubunifu mwingine kwa ajili ya kuipendezesha biashara yake, lakini pia kwa ajili ya kulinda afya za watumiaji wa choo chake. Atatuambia yeye ni kitu gani ambacho amekifanya na ni kwa nini aliamua kufanya hivyo.
Baada ya hili janga la corona kuibuka, kukawa na uhamasishaji mkubwa wa watu kunawa, japo sisi tulikuwa tunalitumia kila siku kwamba mtu akitoka chooni lazima anawe mikono kwa maji tiririka. Sasa hili janga lilivyokuja, tukasema hii koki inaguswa na watu, kila mtu anagusa koki, kila mtu anagusa koki. Nikajaribu kufikiria kwamba kuna local materials ambazo naweza nikazikusanya na nikatengeneza kitu ambacho kinaweza kusaidia badala ya kugusa na mkono, basi tukatumia miguu kufungua maji na kuminya sabuni, angalau ile contact ya mikono na ile nani ya watu zaidi ya 500 kwa siku au 1000 itakuwa imepotea kabisa. Kwa hiyo nikaamua kuja na kitu ambacho kinaweza kufanya kazi hiyo, nikamuita fundi, tukanunua materials, tukaelekezana, mwisho wa siku tukawa tumetengeneza hiyo sasa tunaweza kuita mashine ambayo unakanyaga mguu kama accelerator inatoa maji, unakanyaga mguu kama accelerator inatoa sabuni, ukiachia maji yale yanatoka. Kwa hiyo swala la virusi au swala la kuenea kwa virusi vya corona, kwa kweli hapo mimi kwenye choo changu ni kama nimedhibiti kwa upande wa kunawa.
Ndugu yetu Hitra ambaye ni msomi wa masters ameamua kuja na ubunifu huu ambao ni wa kukodisha choo, ubunifu ambao unamlipa. Na mimi kabla ya kutoka hapa nitaingia huko kwa ajili ya kumsupport mwenzangu Hitra ambaye amefanya kitu ambacho anaisaidia jamii, lakini pia yeye ananufaika. Ukiwa kama msomi wa level yoyote, Unatakiwa kuhakikisha changamoto ambazo zinapatikana kwenye jamii unazitatua kupitia elimu yako, na hapo ndio tutakuwa tumepata tafsiri ya mtu msomi. Jina langu naitwa Nicholas King Mwanalusi. Nyuma ya kamera leo nipo na Sapike na hii ni Global TV.
Kwa hiyo hapa.
Ingia katikati.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba +86113829721527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.